Tunapita tunaomba kura kwa ajili ya kuomba ridhaa ya wananchi. Tuliambiwa kwamba changamoto kubwa katika jimbo la Uzini iliyopo katika sekta ya afya, tuliambiwa kwamba vituo vya afya tunavyo. Mungu amejalia, amewapa hekima viongozi wetu, wamejenga vituo vya afya kila shehia. Leo kila shehia tuna vituo vya afya. Lakini changamoto kubwa tulio nayo ni uhaba na upungufu wa madaktari na uhaba na upungufu wa vitendea kazi sambamba na vifaa tiba. Hiyo ndio changamoto. Na ndio maana sisi kwetu akija mtu anataka kujenga hospitali au kituo cha afya, tunamwambia kituo cha afya tunavyo. Kama unataka kutusaidia, tusaidie utuletee madaktari, tusaidie utuongezee vifaa tiba, tusaidie utuletee madawa, wananchi wetu waweze kuneemeka, waondokane na changamoto ya matibabu. Sasa ndugu zetu wa Muzdalifa wameitikia hili. Leo wametuletea vifaa hivi. Na ndio maana tukasema vifaa hivi tuje tuvigawe hapa Bambi. Na tukwambie Sheikh Faruk, Bambi ni moja miongoni mwa maeneo ambayo tunayapenda sana kuelekeza misaada yetu. Juzi tumeleta ndugu zetu wa NMB, wapo tayari kuezua mabati haya ili waezeke madarasa haya. Sasa madarasa haya yawe kisasa na washakuja, tushaandaa BOQ kwa ajili ya kuja kuwezekwa tena madarasa haya. Maana ni ya muda mrefu na tumeona yameanza kuvuja. Lakini tumetoka tumekwenda serikalini. Tumeongea na wenzetu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais, watusaidie tupate ukumbi mkubwa wa kufanyia mitihani. Leo unaouona pale ni ukumbi mkubwa wa kufanyia mitihani wa kisasa with full facilities. Unamalizwa kujengwa, tutafanyia shughuli zetu za mitihani sambamba na shughuli nyingine za kijamii. Tumesema iletwe Bambi. Maskani unayoiona ile pale, kile unachokiona pale tumetengeneza sisi. Tumewaletea vijana TV, tumewaletea ving'amuzi, wanapata kuangalia kazi kubwa inayofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan, wanapata kuangalia kazi inayofanywa na Dr. Mwinyi, wanaangalia utekelezaji mkubwa wa Chama cha Mapinduzi pale. Lakini Bambi hii tumekuja mara kadhaa, tumeombwa kwenda kupeleka maji. Na hili nataka nikuombeni waheshimiwa, bado tuna changamoto baadhi ya maeneo maji hayajafika, au kama yapo hayapatikani vizuri. Tunaomba katika charitable zenu basi visima mtuletee, tunahitaji bado maeneo mengine tupate maji safi na salama, wananchi wetu watumie. Kule nyuma kuna madarasa mengine ambayo tunaita madarasa ya Uviko. Madarasa yale tulianzia sisi tangu foundations, tukafika hatua nzuri, wakaja wakamalizia serikali, tumetengeneza Bambi hii kwa sababu wananchi wa Bambi tunawajali, tunawathamini na ni sehemu ya wapiga kura wetu na wananchi wetu. Kuna sehemu kunaitwa Bambi Kijibwe mtu huko, tumekwenda, serikali wamejenga madarasa ya Uviko, sisi tukajenga vyoo kwa sababu tuliona bila vyoo hapa takuwa na madarasa. Lengo na madhumuni wananchi waende wakasome na watoto wetu wapate elimu nzuri. Yote haya tumeyafanya Bambi na maeneo mengine. Tulifanya utafiti tukagundua kwamba mashuka na baadhi ya vitendea kazi vinavyotumika kwenye hospitali, vituo vyetu vya afya, yamekuwa yenye kuchakaa. Tukasambaza mashuka, tukayatandika kitanda kimoja kimoja hospitali zote za jimbo la Uzini, na mashuka tulikuja tukayagawa hapa. Wanaofanya kazi hapa wanakumbuka, na picha tunazo Bambi hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba Bambi tunaelekeza maendeleo yetu. Tunaendelea sana kuwaomba ndugu zetu wa Bambi, endeleeni kutoa ushirikiano kwa viongozi wenu, Mama Samia Suluhu Hassan, Dr. Mwinyi, mbunge, mwakilishi, madiwani, sheha na viongozi wengine, ili lengo na madhumuni na sisi tuzidi kupata nguvu ya kuelekeza maendeleo yetu katika shehia hii yetu ya Bambi.